Yes, mambo vipi mwanamichezo? Ni mchezo wa Simba dhidi ya Singida Fountain Gate, mchezo ambao umetamatika wekundu wa Msimbazi wakiibuka na ushindi wa magoli 3-1. Simba Sports Club mchezo wa tatu mfululizo wakiruhusu nyavu zao kutikiswa. Kuna shida au kuna nini kwenye safu ya ulinzi ya Simba Sports Club? Wanashindwa kutunza clean sheet mechi ya tatu, lakini hawana clean sheet yoyote. Mechi zote wameruhusu bao, waliruhusu mabao mawili dhidi ya Tanzania Prison, wameruhusu dhidi ya Coastal Union, wameruhusu dhidi ya Singida leo tena. Hii ni mwendelezo wa kitu kibaya kwenye safu ya ulinzi kwa Simba Sports Club. Mchambuzi wa soka Tanzania Juja Mangire baada ya mchezo anasema Simba Sports Club hawakuhitaji hata kubadilisha gia kufunga magoli matatu kipindi cha kwanza, na unaangalia ile performance ya Singida Fountain Gate, watakuwa wanashukuru haikuwa zaidi ya goli tatu. Moja, space kubwa ambazo walikuwa wanazianzisha ilikuwa inahitaji pasi tatu mpaka nne Simba kufika langoni mwao. Mbili, haiwezekani hata pressure na haiwaweki pressure kwenye mpira, maana yake dhidi ya wachezaji wa Simba unachokitafuta utakipata tu. Tatu, kwenye kupambania mipira wanakuwa wanachelewa na hata wakifika wanakosa uimara. Simba ilikuwa inawahitaji na inapasia mpira kwa haraka tu na kufanya movement, maana space na muda ambao wanao uwanjani kwenye 4-2-3-1. Ngoma alikuwa na baki chini na kuwaacha wachezaji watano kushambulia mstari wao wa mwisho wa ulinzi wa Singida Fountain Gate ambao ulikuwa na walinzi wanne. Hapo ongezea overloading lines za Zimbwe na Israel pembeni ya uwanja. Overload ya kutosha ni wao wachezaji wa Simba Sports Club kukosa ufanisi kufanya magoli yawe mengi zaidi. Kipindi cha pili hali kadhalika ilikuwa kwa Singida, na hii ni hadisi kubwa ilikuwa kwa Singida, ni kupunguza idadi ya magoli ya kuruhusu kwa kuzuia kwa idadi kubwa wachezaji ambao angalau kukaa na mpira kwa muda tofauti na kipindi cha kwanza, na kwa nafasi ambazo Singida pia walitengeneza walikuwa karibu kufanya mechi iwe hatari au hatarishi kwa Simba Sports Club. Hivi Yahaya Mbegu ni mguu wa kushoto au kulia? Matumizi ya miguu yake anaweza kukudanganya na yupo vizuri, miguu yote hapotezi mali kirahisi. Azizi na Kagoma walipaswa kufanya zaidi kwenye kile kiungo cha Singida, hasa kipindi cha kwanza. Saido yeye kwake numbers hazijawahi kuwa shida zake. Leo angeweza hata kupiga mabao matatu badala yake ya zile mbili. Simba Sports Club wametengeneza nafasi nyingi nzuri kwa vipindi vyote viwili, lakini ufanisi ndio upo chini. Zimbwe anakula nini ile energy yake, halafu kila mechi yupo on fire. Ayub Lakred anapunguza sana idadi ya magoli ya kufungwa kwa Simba Sports Club. Hagandi golini na akitoka anajitanua sana kulifinya lango kwa mpinzani. Sasa Simba hii inakwenda kucheza dhidi ya Al Ahly, mabingwa watetezi wa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Simba hii ambayo inaruhusu magoli kirahisi kwa takriban kila mchezo, wataweza vipi kumzuia? Watu wanaamini vichwani kwamba Simba inayocheza CAF Champions League na Simba inayocheza ligi kuu Tanzania bara ni tofauti, ni Simba mbili tofauti. Huo ni upuuzi. Mashabiki wa Simba wanapaswa kutokuamini kwenye vitu kama hivyo. Simba hii inayocheza ligi kuu ndio Simba inayocheza kule CAF Champions League, lakini kikubwa kule wanakwenda kwa tahadhari na heshima ya hali ya juu, ndio maana wanakuta wanapata matokeo ambayo at least yanapoza roho za mashabiki. Lakini ukweli ni kwamba hatua ambayo wapo kwa sasa, robo finali, wanacheza na mpinzani gani? Kama hawatabadilika, basi tunakwenda kuona Simba hatua hii ikiwa ni mwisho kwa mara nyingine tena kwa msimu wa 2023 2024. Kama hawatabadilika, basi hawezi kwenda kufanya chochote hatua hii ya robo finali ya ligi mabingwa barani Afrika, ambapo anakwenda kucheza na mpinzani ambaye akishafika kwenye knockout stage huwa anabadilika tofauti na ambavyo huwa anacheza kwenye mechi za hatua ya makundi. Sasa mnyama anakwenda kukutana na Ahly ambao wanaitafuta nusu fainali kisha wakacheza fainali kwa mara nyingine, kwa maana wao ndoto kubwa ni kuchukua ubingwa Afrika, sio kuchukua ubingwa tu wa Misri. Sasa mnyama kwa staili hii ya kuruhusu bao kwa kila mechi ataweza vipi kuwazuia Ahly ambao watakuwa wanahitaji matokeo pekee ili waweze kusonga mbele zaidi? Wengi watakwambia alizuia vipi kwenye michuano ya African Football League, lakini nataka tu kuambia Simba Sports Club kama hawatabadilika, basi tutarudi na hadisi ile ile ya kwamba huwezi kumtoa Mwarabu kwenye hatua ya knockout stage. Simba.